Mangungu unateremka chini, timu haina matatizo kwenye eneo la uongozi? Kwa sababu nilimsikia akisema yeye kwenye eneo lao la mashabiki wanatimiza majukumu yao kwenda uwanjani. Kama mashabiki wanaenda uwanjani, wanaenda kuisapoti timu, timu haifanikiwi, ina maana tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwenye uongozi. Je, ameshakutamkia Kisugu kwamba kwenye floor ya uongozi anzia kwa Mo mpaka chini mwisho kuna matatizo? Yeye atakwambia Mo hana matatizo, uongozi hauna shida, na yeye ana shida. Kama uongozi hauna shida, basi shida yeye. Si umenielewa? Lakini yani Simba ina shida, wala watu wasifiche.
Nakuelewa vizuri.
Simba ina shida, na shida ya Simba ni uongozi full squad, kuanzia bodi ya wakurugenzi anayejiita mwenyekiti wa bodi mpaka mwisho.
Ina shida.
Ndio shida ya Simba Sports Club. Sasa kama wewe shida uioni, wewe pia una shida. Kwa hiyo wale ambao waligundua tatizo kidogo kina Dr. Mohamed, upumbavu wao ni kwamba wamegundua tatizo kidogo, walitakiwa wagundue tatizo lote. Yaani kwa nini ugundue tatizo la hapa kwa Mangungu, usiligundue tatizo la kuanzia juu ya Mangungu? Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Hapo ndiyo concept yangu ilipo. Kwa hiyo wale wa upande ule na wa upande ule wote ni takataka tu, ni kwa sababu wote ni madunduka, ni mashabiki wa Simba, ni watu wa ovyo, ni watu wa ovyo tu kwenye huu ulimwengu.
Kwa hiyo kwa mfano ile press ambazo walikuwa wanaita wanavyonani, wangetakiwa wazungumze nini sasa?
Walitakiwa wazungumze ukweli wote wawili, upande ule wa mashabiki waliotangulia na ule upande wa wale wazee na hao wakina Kisugu, wote walitakiwa kwanza wote wawe lao moja kusema uongozi wa Simba unatuzingua.
Jumlishe wote.
Haiwezekani Simba inapoteza ubingwa mara nne mfululizo hapati kombe lolote, na mara nne mfululizo wanafungwa mara tano na Yanga, jumla goli 12 sijui 11 wamefungwa kwenye mechi tano mfululizo, na bado hawana dalili ya kuona kwamba wana timu nzuri ya kwenda kupambana na Yanga.
Na bado mwezi wa 9 unatoka.
Hawaioni timu yao hiyo ya kwenda kupambana na Yanga, hata mechi ikiweka kesho kutwa au kesho hawaioni. Kwa hiyo wale walitakiwa wakae wazungumze kwa pamoja kwamba timu hii uongozi kuanzia juu kama ikiwezekana ubadilishwe.
Mnawafunga.
Jambo ambalo nililiona baya kuliko lote ni namna ambavyo Dr. Mohamed na kikundi chake kile sasa.
Nakita kikundi.
Kile ni kikundi tu cha hovyo na watu wake wa ovyo ovyo tu, kakusanya watu wa ovyo na yeye akaamua kutengeneza kikundi chake. Ni namna ambavyo tunatafuta wawekezaji kwenye mpira wetu. Si umenielewa? Tunatafuta wawekezaji, watu ambao hatukuwa nao kwenye miaka mingi ya nyuma.
Wawekezaji.
Hawa watu ambao wanakuja kutengeneza jezi, kit supplier, si kwetu tumempata Ghalib Said Mohamed atutengenezea jezi. Niliona watu juzi wameona Sheria Ngowi amejiondoa, wakaanza maneno na nini, lakini sisi Yanga Afrika hatukuwa na kandarasi na Sheria Ngowi.
Maneno.
Sisi tulimpa mkataba GSM, tengenezee jezi, tunahitaji shilingi kadhaa, utaingiza kwenye hiyo jezi, kila jezi moja utatugia shilingi kadhaa. Umenielewa? GSM kwenye ubora wake wa kutengeneza jezi ndo akamtafuta mtu wa kudesign jezi zake. Baada ya hapo akiziprint anatukabidhi mzigo. Sisi bwana, jezi hizi hapa nimeleta pesi 500, pesi 1000, pesi milioni. Sisi tunachukua bwana, kila jezi moja tunachukua mzigo wetu. Kwa wala sisi swala la mtu ambaye atakuwa anafanya hiyo design wala sisi hatuna pressure nalo.
Wala hata hamna pressure.
Tunajua GSM mwenyewe atatafuta mtu mwingine, kwa sababu hata Sheria Ngowi aliingia katikati jezi ya kwanza ya mstari ya kutengeneza sheria, na ilikuwa ni jezi kali tu.
Mwingine.
Issue ni kwanza sisi tunapenda material.
Material.
Kwanza material ya jezi zetu zinakuwa quality sana. Kwa hiyo sasa kitu kilichonikwaza, hawa watu wanakuja kuwekeza kwenye hizi jezi. Zamani hizi jezi sisi tulikuwa tunatoa tu Kariakoo, majezi kamkumbe kamkumbe. Simba wamempata mtu anaitwa Jairuti, ni mwekezaji kama ambavyo alikuwa Sunderland the only one, kama alivyokuwa Vunja Bei Freddy. Amekuja kuleta upinzani mpya kwa Ghalib Said Mohamed. Watu wasubiri waone mali imetoka ya aina gani.
Sababu bado kijana mdogo, kijana wa watu bwana Rwegasira.
Bado.
Bado kijana mdogo. Inawezekana amekuja na kitu kipya ambacho sisi kitatu challenge. Si umenielewa? Wewe tena unakaa kwenye mkutano unaanza kusema watu wasinunue jezi.
Kwa hiyo ni mambo ya hovyo
Hivi yule mfanyabiashara anajisikiaje? Hivyo ndio vitu vya ovyo ambavyo vilinikwaza kabisa kabisa, yani takataka ile ya kile kikundi, yani kimeongea vitu vya ovyo vya ovyo vya ovyo. Mavala, yani ile siku anaongea yule mtu, yani nikasema huyu vipi?
ilikukwaza. Ni vile tu ulikuwa unaumwa.
Yani imekuwaje? Tunataka wadhamini huku. Yani unaona GSM hivi anavyodhamini dhamini vitu kwenye mpira. Wa vilabu vinataka hela. Rwegasira kaika shingapi Simba? Si mlienda nyinyi siku ile msafara wa magari, yule tajiri mtu hatari.
Bilioni sasa. Mtu wa maana sana. Msafara mkubwa.
Kati ya shingapi pale siku ile kasema, na kawaidi ofa kibao, kawaidi viwanja, kawaidi iliza sijui iliza.
Mpaka Iriza.
Yule mtu uwezo wa kufanya hivyo vitu anao,
Pesa ipo.
hela anayo, si unanielewa? Na watu kama wale sasa kaja kaingia labda kwa gia ya kwanza ya jezi, labda ana mipango ya kuja kumpokea kijiti Mo hapo baadaye. Kwa staili hiyo sasa anaona mashabiki, shekhe Mo sio tajiri peke yake shekhe, ni watu wa Simba tu kujiendekeza kwamba Mo ndo ana.
Inawezekana anaweza akijirudi.